Bwana, kulikuwa kuna taarifa kuhusiana na Yanga kugomea kucheza mchezo wa watani wa jadi ule ambao ulipangwa kupigwa tarehe 8, ila baadaye uliahirishwa kwa sababu ambazo hazikutajwa hadi hii leo. Sasa wiki hii mapema sana zilisambaa taarifa au ilisambaa video ikimwonyesha mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya soka ya Yanga Hassani Bumbuli akisema kwamba wenyewe mchezo wa watani wa jadi kwa maana ya Simba na Yanga walishaucheza, hivyo haupo kwenye ratiba yao. Ratiba wanayoifahamu ni michezo minne ndiyo ambayo imesalia kabla ya kuweza kumaliza ligi kuu kwa msimu huu wa 2021. Hivyo mchezo na Simba hakuwa ameutaja kwa sababu walisema walishakuweza kuucheza. Kwa hiyo ikatengeneza tafasiri kwamba Yanga ni kama wamegoma au wanagomea kuweza kucheza mchezo huo. Na Haji Sunday Manara aliposti video ile kupitia kwenye ukurasa wake pia wa mtandao wa kijamii akawa Instagram, akijaribu kuweza kuelezea kuhusiana na swala hilo, na akasema kwamba endapo Yanga watafanya hivyo basi wachukuliwe hatua za stahiki au hatua zinazotakiwa kuweza kuchukuliwa kama hawatapeleka timu siku hiyo uwanjani. Na watu wakawa wanatania kwamba labda Yanga wanaogopa au wameiogopa Simba, na baadaye kaja katoka kauli kwamba kile kilichozungumzwa haikuwa kauli rasmi ya club, bali ilikuwa ni kauli ya mtu binafsi ambaye alikuwa ni Hassani Bumbuli. Sasa taarifa mpya iko nayo hapa kutokea ndani ya uongozi wa klabu hiyo ya soka ya Yanga, kwa sababu mchezo utapigwa tarehe 3 ya mwezi wa 7 au tarehe ndio ambayo iliweza kuweza kutajwa. Je, wataenda au mambo yatakuwa ni vipi? Vipi? Nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea. Jiunge kwa ku subscribe na baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia kila siku na kila wakati. Asante kama tayari ushakwisha kuweza kufanya hivyo, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha bwana mambo haya watani wa jadi. Huyu anasema hivi, yule anasema vile, kila mtu anasema la kwake. Simba anasema wameiogopa, Yanga wameogopa, Yanga hao wanasema kwamba mchezo ulishakwisha kuweza kuchezwa. Mambo ndiyo hayo yanayoendelea kwa hivi sasa. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeamua kuweka wazi kwamba hauhitaji maandalizi kwenye mchezo wao ambao utawahusu watani wao wa jadi. Nazungumzia Simba. Hata wakiamshwa usiku wataingia uwanjani kucheza bila mashaka yoyote, yani hata iwe saa ngapi wako tayari kwa ajili ya kuweza kucheza au lazima kipigwe. Bwana wanasema irudiwe. Mchezo wao wa awali ambao ulipaswa kuchezwa uwanja wa Mkapa uliahirishwa baada ya watani wao wa jadi kueleza kuwa wanafuata kanuni kutokana na bodi ya ligi Tanzania kubadili muda ghafla, ikiwa ni saa chache kabla mchezo huo kuweza kupigwa. Wakasema kwamba kikanuni walitakiwa waweze kutaarifiwa saa 24 kabla ya mchezo. Hivyo ndivyo ambavyo wangeweza kukubali kwamba ratiba hiyo kuweza kubadilishwa. Sasa kufuatia kuahirishwa kwa mchezo huo, bodi ya ligi ilipanga mchezo mwingine kuchezwa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2021. Yanga kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassani Bumbuli mtaalamu akaweka wazi kwamba wana mechi 4 ambazo zimebaki na hizo watawekeza nguvu kubwa kwa maandalizi. Bumbuli namnukuu hapa, nukuliwa anasema mchezo wetu sisi dhidi ya Simba hauhitaji maandalizi. Hata tukiamshwa usiku sisi tutacheza, na hata tukiamka asubuhi sisi tutacheza, hatuna tatizo nao. Nikisema kwamba tumebakiwa na mechi 4 ambazo ni freshi, kwa sababu hizo zipo kwenye ratiba na hata mwalimu anajua kwamba hizo zipo na tutafanya vizuri. Kuhusu mechi ya Simba Julai 3, hiyo ipo kama ambavyo imepangwa na Yanga haijatoa tamko kuhusu mechi hiyo. Hivyo kilichopo ni kuona kwamba tunajiandaa. Ule ni mchezo kiporo, hatuna mambo mengi, tupo tayari. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga. Hayo ndio mambo ya utani wa jadi. Inawezekana labda Hassani Bumbuli alikuwa kwenye utani wake tu wa kuweza kutania au kuweza kufanya utani kuhusiana na mchezo huo, lakini hakuwa ana Maanisha au hakuwa amemaanisha chochote kwamba wamegoma au hawatocheza. Na pia Yanga bwana kupitia kwa kaimu katibu mkuu wake Bwana Haji Mfikirwa aliweka wazi kwamba wanafuata ratiba iliyotolewa na bodi ya ligi na klabu watatoka na taarifa rasmi juu ya chochote kitakachotokea baada ya vikao vinavyoendelea mpaka sasa. Lakini mambo ya mitandaoni, ushabiki au makando kando hawayaingilii kwa sasa. Na akasisitiza kwamba goma litapigwa, goma linarudiwa kama kawaida, kama kawa, kwa sababu ratiba ipo na wanaijua, na nguvu iliyopo kwa sasa ni katika mechi zilizopo mbele yao na si vinginevyo. Ni kwa mujibu bwana pia wa kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo ya Yanga Bwana Haji Mfikirwa. Kwa bwana no yale yale, inawezekana watu walikuwa kwenye utani wao tu, watu wanataniana huko utani wa jadi kwamba sisi mechi tunaitambua ni mechi fulani na fulani, hiyo sio kwamba hatuitambui, ila hatuihesabu kwa sababu haitunyimi usingizi. Yani ni kama kwa tafasiri nyepesi kuhusiana na kile ambacho Hasani Bumbuli alikizungumza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kama Hasani Bumbuli alizungumza, hakuwa anamaanisha kwa namna ambavyo watu wametafasiri, inawezekana au ni kwenye njia ya utani kama ambavyo nilisema, ila watu wakasema kwamba ile haikuwa kauli ya club, ilikuwa ni kauli ya mtu binafsi. Basi ndio hivyo, ratiba iliyopo mbele yao ni ya michezo iliyosalia, michezo mitano ikiwemo huu mchezo wa kiporo kati yao na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, nazungumzia Simba Sports Club, mnyama mkali. Haya, big up sasa nitoe muda unatutosha kwa Tadeusi Malkiminja, big up sana kwako. Pia nitoe big up kwa Rasto Olvanus, Rasto Olvanus, big up sana kwako na asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Salvatori Mtunga pia big up kwako kwenye maoni yako, nimeweza kuona kile ambacho umekiandika. Hashim Ali anasema Haji Manara, unakumbuka tuliwafunga wakati mapumziko hamkurudi, mkaenda mazima, umesahau. Haya, big up sana kwako Hashimu Ali, jaribu kuweza kukumbushia. Pia big up kwa Lugano Mwakamala, asante sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, nimeona maoni yako bwana. Goma linarudiwa kama kawaida tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2021, mchezo wa watani wa jadi. Simba ndio wenyeji kwenye mchezo huo, watawakaribisha Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Simba wamejipanga, wanasema watashangaa kama timu Yanga watapeleka timu lao bovu siku hiyo, kwa mujibu wa Haji Sunday Manara. Na Yanga wanasema wenyewe hauwazi mchezo huo, hata wakiamshwa saa 9 usiku wataenda kukipiga baadaye tena. Jiunge kwa kusubscribe.